Hata sisi ambao hatujafanya dhambi kama alivyofanya Adamu kule, tumehesabiwa tuna dhambi. Kwa hata wewe unanisikiliza leo, una dhambi hata kama utendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetokana na mbegu ya mwanaume, umetokana na mbegu ya Adamu ambayo imetoka kwenye asili ya dhambi. Ndio maana hapa anasema hata hawa ambao hawakufanya dhambi wamefananishwa na hilo kosa ambalo alilifanya huyo Adamu. Kwa wote wapo kwenye makosa ya baba yao Adamu. Kwa hata wewe pia ni mmoja wao wa watoto wa Adamu. Kwa hata wewe pia unanisikiliza, na wewe pia upo kwenye asili ya dhambi, pasipo kukopesha macho wala masikio. Upo kwenye asili ya dhambi. Bwana asifiwe. Sasa ili sasa utoke, tunakuja kwenye mrejesho wa somo letu, Yesu ni nani? Bwana asifiwe. Kimaandiko anaanza kusema sasa, Yesu ndiye mwenye uwezo wa kuondoa ile asili ya dhambi ndani ya watu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. 15 nasema, lakini kalama ile haikuwa kama lile kosa. Hiyo kalama ndo Yesu mwenyewe hakuwa kama yule aliyefanya dhambi, maana hakuwa kama yeye, hakuzaliwa kwenye mbegu ya yule mwanadamu aliyefanya dhambi. Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, kwa kukosa kwake Adamu wengi wanakufa, wengi wameingia kwenye hali ya mauti. Hata unanisikiliza, unaona watu leo wanakufa ni kwa sababu ya mwanadamu mmoja alikosea, na ndio maana leo watu wanakufa. Haikuwa lengo la Mungu watu kufa. Lengo la Mungu ilikuwa watu waishi maisha milele, lakini kwa sababu ya dhambi ya Adamu watu wote wameanza kufa, watu wote wanakufa. Na leo watu wanakufa kimwili, wanakufa na kiroho pia, kwa sababu ukisha kuwa kwenye hali ya dhambi, ukishakaa na hali yako ya dhambi, utaendelea nayo, utakufa kiroho. Bwana asifiwe. Inamaanisha kwamba unapokuwa na dhambi, roho yako imekufa, roho yako imekufa automatically kabisa. Lakini dhambi ikishaondoka ndani yako, ndio unakuwa mzima. Roho yako inafufuka kutoka kwenye dhambi, inaingia kwenye uzima. Amina. Haya, kwa sababu ya mtu mmoja aliyekosea, watu wote wanakufa. Amina. Na sasa maandiko yanasema zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake, ambaye ni Yesu huyo, mwanadamu mmoja Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu sasa ni kipawa cha Mungu ambacho kimekuja duniani. Amina, ili kwa ajili ya wengi watolewe kwenye hali ya dhambi, kwenye hali ya kufa, kwenye hali ya mauti. Kwa sababu uko duniani hapo uko sawa, uko na uzima wa mwili huu, unasema mbona mimi niko safi, niko vizuri, niko na afya yangu safi, lakini kama ndani yako bado dhambi inaishi, wewe ni mfu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu hauishi maisha milele. Kuna sana wakati utakufa. Kama andiko amesema, wengi waliingia kwenye hali ya kufa, na leo watu bado wanakufa. Kwa hata wewe pia utakufa. Je, ukisha kufa na hali yako ya dhambi utaenda wapi? Ama unaingia kwenye mauti ya pili tena, kwa sababu ukiwa na hali ya dhambi, roho yako bado imekufa, ipo kwenye hali ya mauti. Bwana asifiwe. Kwa ili utoke huko kwenye hali ya mauti, tunarejea kwenye maandiko hapo, tunarejea kwenye maandiko hapo. Maandiko yamesema Yesu ndio kipawa hicho ambacho kimekuja duniani kwa ajili ya wengi, ili wafanye nini? Ili watoke kwenye hali ya dhambi.